Nitumie nafasi hii kukukaribisha tena katika kipindi hiki cha Neno la Matumaini, neno la Mungu lenye nguvu, neno ambalo halijawahi kupitwa na wakati. Kwa majina ninaitwa Wisley Elihudi Sadick na mahubiri yetu ni Sauti ya Mungu Leo sehemu ya pili. Neno la matumaini linakujia katika wasaa huu. Nitumie fursa hii kukukaribisha wewe ambaye uko mahala katika sehemu mbalimbali, katika kona mbalimbali za nchi ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Karibuni sana. Jana tulikuwa na ujumbe wa pekee, ujumbe wenye maana ambao tuliletewa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Johannes Gamaya akizungumzia sauti ya Mungu katika birika, na mada hii ilikuwa njema. Na leo tena tuna ujumbe wa pekee wa sauti ya Mungu inavyosema juu ya kunena kwa lugha. Kwa neema ya Mungu napenda tutafakari somo la kunena kwa lugha. Na mara nyingi kumekuwa na mizozo mikubwa, mizozo kati ya waumini na madhehebu juu ya mada hii ya kunena kwa lugha. Yapo makanisa ambayo mtu asiposema kwa lugha wanaamini ya kwamba hana Roho Mtakatifu, na hivyo imepelekea baadhi ya waumini kukata tamaa kwa sababu hawaneni kwa lugha. Lakini jambo hili sauti ya Mungu leo nathibitisha ya kwamba hivi ndivyo asemavyo Bwana. Huo ni uongo, tena uongo mtupu. Sasa tuanze hapa. Maana ya lugha. Lugha ni nini? Lugha ni nini? Lugha ni mpangilio wa maneno yenye kuleta maana. Mpangilio wa maneno ambao maneno hayo yanaleta maana baina ya mzungumzaji na msikilizaji. Ina maana kwamba ili lugha iwe na maana, lazima iwe inaeleweka kwa anayezungumza na anayesikiliza. Kinyume na hapo tunasema hayo ni machafuko. Hayo ni machafuko. Kinyume na hapo. Na ndiyo maana Wakorintho 14:10 anasema yumkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana. Basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, naye anenaye atakuwa mjinga tu. Kwa hiyo lugha sahihi ni lazima ilete maana. Kunena kwa lugha ni kutamka maneno mageni mapya kwa mzungumzaji au msikilizaji, au ni kuzungumza lugha yoyote ngeni kwa mzungumzaji au kwa msikilizaji. Sasa kwa ufupi sana tuangalie chimbuko la kunena kwa lugha. Chimbuko la kunena kwa lugha. Chimbuko la kunena kwa lugha ni nini? Zamani kulikuwa hakuna makabila kama ilivyo siku hizi, lakini tunapata chanzo cha makabila katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11, wakati watu walipojenga mnara wa Babeli, na Mungu ili kuzuia ule uasi ilibidi achafue lugha yao na washindwe kuelewana. Haya tushuke, Mwanzo 11:7 anasema haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Mwanzo 11:9 anasema kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawafanya waende usoni pa nchi yote hiyo. Kwa hiyo kunena kwa lugha pia Inaweza kuwa machafuko pindi endapo kunena kwa lugha hakuendi kwa utaratibu maalum, kunaitwa machafuko. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza, First Corinthians 14:27, anasema kama mtu akinena kwa lugha, wanene watu wawili au watatu, na si zaidi ya hapo, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. 11 14:33 wa Korintho wa kwanza anasema kwa maana Mungu si Mungu, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hiyo ndiyo maana Paulo yeye anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikiwa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Hili ndilo neno la Bwana mchana wa leo, ya kwamba Paulo yeye anapozungumzia habari ya kunena kwa lugha anasema kanisa, ikiwa watu watakusanyika wanene kwa lugha, hawaelewani, watu wajinga au wasioamini watakapowaona wataona ya kwamba wana wazimu. Sasa wapo watu hunena kwa lugha ambazo hazieleweki kwa wasikilizaji, lakini cha ajabu hata hao wenyewe hawajui wanasema nini. Ukiuliza wanadai ya kwamba hizo ni lugha za malaika ambazo hata shetani hajui. Ukweli ni kwamba hakuna lugha ambayo shetani haifahamu. Na ukumbuke ya kwamba shetani kabla ya kuanguka alikuwa ni kiongozi wa malaika mbinguni, hivyo anafahamu kila kitu. Ndivyo ilivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi ukamficha shetani lugha yoyote, na ikiwa lugha hizo zinazonenwa ni lugha za malaika, ni lugha za malaika, mbona hatuoni manabii wa zamani wakinena lugha, wakinena lugha walipotokewa na malaika? Au mbona hatuoni Yesu mahali popote akinena lugha za malaika? Mbona hatuoni? Hatuoni mambo ya namna hiyo, wapendwa. Msikilizaji ambaye unasikiliza hotuba hii ya mchana huu wa leo, sauti ya Mungu leo kwa mara ya pili tena inasema nawe, unapomsikia Bwana usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Ieleweke kwamba kunena kwa lugha, mnenaji anakuwa ananena lugha ambayo yeye mwenyewe haijui, ndipo wanakuwa hawaelewi ambacho wanakisema. Lakini katika aina hii ambayo ninataka niseme sasa, mfumo huu wa kunena kwa lugha unatokea nadra kwa makusudi maalum. Kwa hiyo kunena kwa lugha kunatokea nadra tena kwa makusudi maalum, hata hasa katika kusudi la kupeleka Injili, hasa katika kusudi la kupeleka Injili iende mbele. Mfano ni kile kilichotokea siku ya Pentekoste, mitume wa Galilaya walipokutanika walitumia lugha yao, lakini wasikilizaji, kila mtu aliwasikia mitume wakinena kwa lugha zao. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anamtafsiria kila mtu kwa lugha yake. Kwa hiyo mitume wakati wa Pentekoste walipokusanyika pamoja, wakaacha tofauti zao, wakafunga na kuomba, Roho ya Bwana ikashuka juu yao, wakanena kwa lugha. Hebu tusome kitabu cha Matendo 2 fungu la 6 mpaka la 8. Neno la Bwana linasema hivi: Basi sauti hii iliposikiwa, makutano mengi walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, Hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha tuliozaliwa nayo? Hivyo lugha zilinenwa siku ya Pentekoste, Bwana asifiwe, zilikuwa ni lugha za mataifa mengine. Ina maana kwamba siku hiyo kama wewe ni Mchaga ungekuwepo, ungesikia mitume wakiongea Kichaga. Kama wewe ni Msukuma, ungesikia mitume wakiongea Kisukuma. Kama wewe ni Mpare, ungesikia mitume wakiongea kwa lugha ya Kipare. Kama wewe ni Mnyakyusa, ungesikia mitume wakisema Kinyakyusa na kadhalika. Kama wewe ni Mbarubaiki, wewe ni Mwiraki, wewe ni Mfipa, ungesikia kwa lugha yako. Kwa hiyo wale ndugu mnaotumia Matendo 2 kutetea unenaji wa lugha zisizojulikana, mnakosea wapendwa, maana lugha walizonena mitume zilijulikana. Haleluya! Kwa hiyo jambo la muhimu la kuzingatia hapo, hoja ya kwanza, kunena kwa lugha ni lazima kuwe kunakoeleweka, na ndiyo maana watu waliokuwepo pale wakati wa mitume walielewa ambacho mitume wanasema. Je, kusudi la kunena kwa lugha ni nini? Wakati Yesu akiondoka, aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba na ishara hizi, kitabu cha Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Ahadi hii ya Yesu aliitoa baada ya kufufuka, kwamba wanafunzi wake watasema kwa lugha mpya. Sasa baadhi ya watu hutumia fungu hili kudai kwamba lugha mpya ni lugha isiyojulikana. Wapendwa, sio kweli. Maana ya ahadi hii ilikuja kutimizwa katika kitabu cha Matendo sura ya 2. Anaposema watanena kwa lugha mpya, ina maana gani? Ina maana kwamba lugha watakazosema mitume ni lugha za watu wa mataifa ya hapa hapa duniani, lakini kwao zitakuwa mpya kwa sababu ndiyo mara ya kwanza kuzinena. Ina maana kwamba ukisikia lugha yoyote inazungumzwa isiyokuwa ya kwako, hiyo ni ngeni au ni mpya, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza kusikia. Je, wao mitume lugha walizosema zilikuwa mpya kabisa, hazijulikani hapa duniani? Jibu ni hapana, wapendwa. Walinena kwa lugha, lakini lugha walizonena zilikuwa zinafahamika. Bwana asifiwe. Na ndiyo maana kitabu cha Matendo, nisome tena 2:4-8, anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwepo, sikia hii, mitume waliponena kwa lugha, walikuwapo Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakinena kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastajabu, wakaambiana, tazama, wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kila mtu anasikia kwa lugha tuliyozaliwa nayo? Kwa hiyo ahadi ya Yesu ya kitabu cha Marko 16:17 ndiyo ilitimizwa hapo. Na hapo anasema wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Hizi lugha nyingine ndio lugha mpya, zilikuwa ni lugha za watu wa mataifa mengine. And therefore lugha hizi, kunena kwa lugha kulitumika kama nyenzo ya Injili. Na ndiyo maana kusudi la Mungu kuruhusu kunena kwa lugha sio kwa ajili ya maburudisho ndani ya kanisa, rafiki, bali aliruhusu kunena kwa lugha kwa kusudi moja tu, kueneza Injili. Na ndiyo maana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo 28 fungu la 19 ya kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa haingekuwa rahisi mitume kuzunguka kila mahali kueneza Injili. Alichokifanya Mungu, Aliyakusanya mataifa toka katika kila kona ya dunia ili kila atakayesikia Injili akaielekeze katika taifa lake. Na ndiyo kusudi kubwa la kunena kwa lugha ilikuwa ni kueneza Injili kwa mataifa yote. Maana siku ile ya Pentekoste kulikuwa na watu wa mataifa kila kona ya dunia. Bwana asifiwe. Ndio maana Matendo 2:5 anasema, na kulikuwapo Yerusalemu wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Matendo ya Mitume 2 fungu la 9 hadi 13 anasema Waprathi walikuwepo, Wamedi, Waelami na wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Panto na Asia, anasema Misri na pande za Libya karibu na Krene. Wapendwa, siku ile pale, siku ya Pentekoste, mpaka watu wa Afrika walikuwepo, Misri walikuwepo, watu wa Libya walikuwepo, wageni kutoka Rumi walikuwepo, na Wayahudi na waongofu na Waarabu walikuwepo. Wakasikia wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo hoja ya kunena kwa lugha kama karama ya Roho wa Mungu, lazima iendane na watu kuelewa nini wanachokisema, tena kwa utaratibu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake ni nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa mvinyo. Kwa hiyo kupitia muujiza huu wa kunena kwa lugha, Injili ikafika kila kona ya dunia. Kwa hiyo kunena kwa lugha, wapendwa, ni kwa kusudi moja kubwa la kupeleka Injili katika kona mbalimbali za dunia. Baadaye kanisa la Korinto walianza kunena kwa lugha kama sehemu ya utaratibu wa ibada kwa kuiga kile kilichofanyika siku ya Pentekoste. Lakini Paulo akawaonya katika kitabu cha Korinto wa kwanza 14:20 hadi 21 akisema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu. Sikiliza rafiki, Paulo anawaambia msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu, haleluya, mgeuzwe, haleluya, watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Anawaambia msiwe watoto wadogo. Na ndio maana anasema imeandikwa katika Torati, nitasema na watu kwa watu kwa lugha nyingine na kwa midomo ya wengine, wala hata hivyo hawatanisikia, asema Bwana. Kwa hiyo kilichotokea siku ya Pentekoste ulikuwa ni kutimizwa kwa utabiri wa kupeleka Injili kwa mataifa yote. Lakini Paulo anawaambia pia kunena kwa lugha ni ishara kwa wasioamini, ni ishara kwa wasioamini. Ndio maana Wakorinto wa kwanza 14:23 anasema basi hizi lugha ni ishara, si kwa waaminio bali kwa wasioamini. Na ndiyo maana siku ya Pentekoste kilichowafanya mataifa wamsikilize Petro ni kwa sababu walitekwa baada ya kuona Wagalilaya wanazungumza lugha zao, na kupitia ishara hiyo, haleluya, wakabatizwa watu wapata 3,000, maana walisikia habari kila mtu kwa lugha yake. Zingatia, matukio yote yote ya kunena kwa lugha yalihusisha upelekaji wa Injili kwa mataifa mengine. Soma kitabu cha Matendo 2:1 mpaka 12, utaona kulikuwa na watu wa mataifa. Kitabu cha Matendo 10:44 mpaka 47, utaona kulikuwa na watu wa mataifa kwa Kornelio. Matendo 16, 19:1 hadi 9, kulikuwa na watu wa mataifa pale Korinto. Hakuna mahali mitume walinena kwa lugha kwa sehemu ya utaratibu wa ibada, bali kunena kwa lugha kulitumika katika upelekaji wa Injili kwa mataifa mengine ili iwe ishara kwao wasiomjua Mungu pindi wanaposikia lugha hizo zilipokuwa zikinenwa. Rafiki yangu ambaye unanisikiliza katika wakati huu, nataka nikutie moyo sasa ya kwamba sauti ya Mungu leo inatoa utaratibu hata katika kizazi hiki ambacho kimechafukwa. Kwa hiyo Kila lugha inayonenwa lazima ilete maana. Na ndiyo maana Wakorintho wa kwanza 14:7-8 anasema, hata vitu visivyo na uhai vitoapo sauti, ikiwa ni filimbi, ikiwa ni kinubi, visipotoa sauti zilivyo tofauti, itatambulikaje ni wimbo gani unaopigwa kwa filimbi au kinubi? Kwa maana baragumu ikitoa sauti itakayo isiyojulikana, ni nani atakayejifanya tayari kwa vita? Je, rafiki yangu, lugha hizi zilinenwa siku hizi, lugha hizi zinazonenwa siku hizi makanisani zina maana gani? Anenaye kwa lugha ni lazima akili yake ifahamu ananena nini. Wakorintho wa kwanza 14:14-15 anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia? Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa hiyo, je, ni kweli mnaponena akili zenu zinafahamu ulichokuwa ukikinena, au ukimaliza kunena hukumbuki unachokinena? Ikiwa akili yako haikumbuki ulichokuwa ukikinena, basi hayo ni machafuko na ni kazi ya roho mchafu. Hoja nyingine, lugha walioinena iwe inaeleweka kwa wasikilizaji. Kwa hiyo cha kwanza lazima wewe uelewe, lakini cha pili wasikilizaji lazima na wao waelewe wanaosikiliza. Na ndiyo maana kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:9 anasema, vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri, neno lililonenwa litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu, kama watu hawaelewi. Na lugha isipoeleweka, huo ni ujinga. Wakorintho wa kwanza 14:11, basi nisipojua maana ya ile sauti, nitakuwa kama mjinga kwake yeye anenaye, na yeye anenaye atakuwa mjinga kwangu. Mfano, unafika mahali unaanza kunena kwa Kiingereza wakati hakuna mtu hata mmoja anayekuelewa lugha unayosema. Wewe unayenena utakuwa mjinga, na wewe utawaona wale unaowanenea ni wajinga, kwa maana hawakuitikii unachokisema. Ikiwa mtu anataka kunena kwa lugha, basi awepo mtu wa kufasiri. Ndivyo ambavyo kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:13 anasema. Na kama hakuna mtu wa kufasiri hiyo lugha, basi asinene, maana hakuna atakayemwelewa anachokinena. Wakorintho wa kwanza 14:28 anasema, lakini asipokuwapo mwenye kufasiri anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. Ndivyo ambavyo neno la Bwana linasema hivyo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:27 anasema, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu na si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Je, ni kweli makanisa siku hizi wananena wawili au watatu? Je, ni kweli makanisa siku hizi wanavyonena kwa lugha kuna kuwepo na mtu ambaye anafasiri? Jiulize maswali hayo, kwa sababu ndivyo neno la Bwana linavyosema. Ndivyo neno la Bwana ambavyo linasema. Na ndiyo maana Wakorintho wa kwanza 14:13 anasema ya kwamba kanisa lote likinena kwa lugha, au wakaingia watu wajinga wasioamini, watawaona ya kwamba mna wazimu. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni karama inayoletwa na Roho Mtakatifu kwa mtu apendaye, na sio kwa kila mtu ndani ya kanisa. Tuelewe, kunena kwa lugha ni karama ya Roho, kama ilivyo kuhubiri, kama ilivyo kufundisha, kama ilivyo karama nyingine. Kwa hiyo sio kila mtu kanisani ambaye anakuwa na karama hiyo ya kunena kwa lugha. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:28 mpaka 30 anasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa kuwa mitume, pili kuwa manabii, watatu kuwa walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidizano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote ni watenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Hapana. Ikiwa kanisa haiwezekani watu wakawa manabii wote au walimu wote au waponaji wote, inakuwaje leo makanisani mlazimishe kila mtu anene kwa lugha? Kunena kwa lugha ni moja ya karama kama zilivyo karama nyingine. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12:4-7 mpaka 11, neno la Bwana linasema hivi tunapoelekea kuhitimisha hotuba hii ya kwamba basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule, lakini kila mmoja hupewa ufunuo na Roho wa kufaidiana. Kwa hiyo kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yule yule. Karama zote ambazo unazifahamu zinatoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ametoa utaratibu thabiti na ni lazima ueleweke. Na kuna watu ambao leo hii, wapendwa, wanasema ya kwamba kunena kwa lugha ni kunena na malaika, ni lugha za malaika. Lakini nataka nikuambie hakuna mwanadamu aliyewahi kuongea lugha ya malaika katika Biblia, bali Biblia inaonyesha malaika wakiongea na mwanadamu kwa lugha ya binadamu na kueleweka kwa mwanadamu walipopeleka ujumbe. Kwa hiyo malaika waliongea na wanadamu kwa lugha ya wanadamu, sio kwa lugha ya malaika. Kwa lugha nyingine, kama malaika alikuja kwa Mpare aliongea naye kwa lugha ya Kipare. Kama alienda kwa Myunani aliongea naye kwa lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo hakuna mwanadamu ambaye anajua lugha ya malaika. No one knows. Hakuna, ni machafuko, ni machafuko kabisa hao. Na ndio maana Mwanzo 19:15 hadi 22, malaika wale wawili walioingia kwa Lutu, Sodoma na Gomora, walinena kwa lugha ya mwanadamu ya kueleweka. Malaika Gabriel aliongea na Danieli kwa lugha ya kibinadamu ya kueleweka. Soma Danieli 9:21. Mifano ni mingi ambayo inaeleza habari hizo. Kwa hiyo wapendwa, ninapohitimisha sasa, ukweli ni kwamba utaratibu wa kunena kwa lugha unafanyika katika makanisa mengi yanayojiita ya kiroho ni kinyume kabisa na neno la Mungu. Mfumo huu ni wa kipagani, hakuna tofauti na waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji ili aite mizimu yake anasisimuliwa kwa ngoma na matunguli, kisha huanza kunena kwa lugha kwa mizimu yake ili ishuke. Ndivyo ilivyo makanisani siku hizi. Roho mchafu ili ashuke ni lazima watu wasisimuliwe kwanza kwa nyimbo na ngoma, kisha kuanza kunena kwa lugha zisizojulikana. Lakini nina habari njema ya kwamba sauti ya Mungu leo tena inakujia msikilizaji, ufanye maamuzi ya kumfuata Yesu. Ninatamani sasa niitishe wito kwa ajili ya ubatizo. Ikiwa unasema ya kwamba nimeisikia sauti ya Yesu, nimeisikia sauti ya Mungu inaponena nami, ya kwamba nifanye mabadiliko katika kuitii sheria yake. Huenda nilikuwa ninakwenda kinyume na Bwana, lakini sasa ninahitaji kumpokea Yesu. Ninahitaji kuyatoa maisha yangu kwa Yesu kwa ajili ya ubatizo. Rafiki yangu, nafasi bado iko wazi. Bado Mungu anakuhitaji. Bado Mungu anatamani ukae miguuni pake. Unaweza ukatutumia namba yetu. Namba yangu ya simu ni hii hapa, ni 0706, I mean 0674998205, 0674998205. Lakini namba nyingine ya Pastor Johannes Gamaya ni 0743014905. Nitumie fursa hii kuwashukuru watu ambao wamedhamini mahubiri haya ili yaweze kukufikia popote pale ulipo. Ninakutia moyo, Yesu anakuhitaji uyatoe maisha yako kwa ajili ya kukaa naye. Yesu anatamani kuona tukikaa naye katika mbingu, kuona tukisherekea naye baada ya kuiacha dhambi. Niseme hivi, haijawahi kutokea ndani ya Biblia mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu akaangushwa chini kama watu ambavyo inafanyika leo. Mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu hatambuliwi kwa lugha zisizo za kujulikana, bali hutambuliwa kwa matunda ya Roho. Na ndiyo maana Wagalatia 5:22 hadi 23 anasema, lakini tunda la Roho, praise the Lord, ni upendo, ni furaha, ni amani, ni uvumilivu, ni utu wema, ni fadhili, ni uaminifu, ni upole na kiasi. Na juu ya hayo neno la Bwana linasema hakuna sheria Lakini matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: ni uasherati. Haya mambo huwezi kuyaona kwa mtu anayenena kwa lugha. Ni uchafu, ni ufisadi, ni ibada ya sanamu, ni uchawi, ni uadui, ni ugomvi, ni wivu, ni hasira, wapendwa, ni fitina, ni faraka, ni uzushi na husuda na ulevi na ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Na katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akubariki, Mungu akukumbatie. Endelea kufuatilia mahubiri haya. Jitoe maisha yako kwa ajili ya ubatizo. Yesu anakungoja. Ikiwa hujaandika namba ni 0743014905. Mimi ni Wisley Sadick. Mungu akubariki.